Moja kwa moja kwamba ni uzembe wa daktari, na daktari tuliweza kumuita na kumhoji ni kwa nini imetokea vile. Daktari alikiri makosa, ni kweli alimwacha yule mama na alirudi tayari yule mama ameanza hatua za kujifungua. Alichokifanya yeye ni kumsaidia katika hatua za mwishoni kumtoa mtoto. Lakini mzazi alieleza kwamba yule mtoto hakupatiwa huduma ya kutolewa uchafu, hali iliyopelekea kushindwa kupumua vizuri na kufariki. Tulimwita daktari tukamkanya na aliomba radhi juu ya huo uzembe aliouonesha. Lakini baadaye tumeendelea kupokea malalamiko kwamba wagonjwa wanapofika zahanati, sio tu wakina mama, anakuwa na lugha ambayo sio nzuri katika utoaji wake wa huduma. Mara nyingi anatumia lugha ya ukali kuwakaripia na hata kuwatolea matusi. Sikuweza kulithibitisha hilo kwa mara ya pili baada ya kupokea kwamba ni kweli changamoto ipo kutokana na nilivyokuwa nimebanwa na majukumu ya hapa site. Lakini nina imani mwenyekiti wa chama amepokea malalamiko kutoka kwa wananchi yakiwa na ukweli kwa asilimia fulani. Changamoto hii tuliendelea kumweleza DMO ambaye ndiye mkuu wake wa idara ili aweze kutusaidia kumwonya udaktari, na imefikia hatua wananchi wa Kinyeto wanasema hawamtaki kuwepo pale waweze kutoa huduma. Kwa hiyo imekuwa ni kero kwa kiasi fulani, na tunahofia mheshimiwa, wananchi wanaweza wakaandamana kwenda kwenye kituo cha zahanati wakaleta uharibifu. Kwa hiyo tuko hapa, waganga walioko wanaweza kuthibitisha hii changamoto ya mara ya pili ambayo sijaithibitisha mimi ina ukweli kiasi gani, wanaweza akatuambia. Lakini kuna haja ya kushughulikia hii kero ambayo wananchi wanaidirect kwa mtumishi. Asante.
Asante, nashukuru. Tabia hiyo ni mbaya, na kimsingi sisi wananchi wa Singida Kaskazini tunalaani na kukemea tabia za watu wa namna hii, watumishi wa umma ambao wanalipwa mishahara kwa kodi zetu, halafu wanakuja kutudharau, wanatudhalilisha na kutupa majibu ya hovyo mpaka watoto wetu wanafia barabarani, eti yeye anashindwa kuwahudumia. Hii tunaikemea na tunailaani. Lakini nataka nieleze hapa pia kwamba kwa kuwa wenzake wako hapa, mumfikishie salamu yule bwana, mwambieni bwana, jambo lako limekaa vibaya na sasa limefika kwa mbunge, na yule mbunge huwa meno yake ni marefu, lakini akikasirika huoni hata kipande cha jino. Kwa tabia anayoifanya tunaweza kushughulika naye vibaya, tukaruka naye tano, tukajikuta tumeshamuumiza. Na nataka niwaambie tu ndugu zangu wananchi wa Kinyeto, hili jambo mimi nimelipata hata kabla ya leo, nishalipata, nimelifanyia kazi, na natoa tahadhari tena kwa yule mtu, mwambieni kabisa, mwambieni tunaye sisi, tunaye afanye shughuli zingine. Tuna upungufu wa wataalamu, lakini sio kwamba tunyanyasike kwa sababu ya upungufu ule. Anaweza akaondoka yeye na si maisha yakaendelea. Sasa hivi kwanza tunapata ajira, tunaweza kupata mganga mwingine. Sio kwamba kwa sababu yeye ana utaalamu ndio aanze kuua watoto wetu na kutesa dada zetu na mama zetu na wake zetu. Hilo tunalikemea na tunalaani tabia hiyo.